Kwa hiyo hii ni moja ya mikakati ya sisi kuwezesha miundombinu mbalimbali. Ndio maana hapa nikagusia ofisi za walimu na tutaenda mpaka hizo ujenzi wa nyumba za walimu. Lakini kwa upande mwingine wa shilingi, sisi tuliongea, nadhani tulivyokuwa Tanzania, tukaongea kama halmashauri tuangalie kama tunaweza tukahamasisha walimu nao wakanunua ardhi, wakajenga nyumba ambazo zikawa za kwao. Kwa hiyo ni option nyingine ambayo pia walimu wetu waanze nao kumiliki mali zao. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaendelea kuongea nao na kuangalia mbinu mbalimbali za kiubunifu ambao walimu wanaweza kukidhi mahitaji yao na wenyewe wakajiendeleza maisha yao. Lakini naomba nisisitizie kwamba mpango huu ni sasa ni mpango ambao unasimamiwa na serikali. Kwa hiyo ni kati ya priorities zetu. Kwa hiyo hili linaenda kutokomeza hayo yote.
Swala la ulinzi kwa watoto wa kike kwa bodaboda aliuliza pia.
Tuna sasa ndio nimwite hapa Mheshimiwa OCD. OCD, karibu sana leo bwana. Unajua sasa raha ya Kisarawe tunashirikiana katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo anafahamu, tunafahamu, tunafahamiana.
Labda ongelee pale sauti, ya.
Kwenye sauti.
Karibu bwana.
Haya, swali tafadhali.
Unajua polisi sio watu wa kuogopwa. Na nadhani Kisarawe itakuwa mfano kuonesha kwamba polisi ni rafiki sana. Na pia ni mwenyekiti wa kamati yetu. Makofi kwake. Jitambulishe tu.
Nataka kujua nani swala la ulinzi kuhusiana na wasichana, kwa sababu tumesikia kuna changamoto za madereva wa bodaboda wanyemelea wasichana wanapokuja shuleni. Sasa watapokuwa hosteli, je, ulinzi utakuwaje? Swala la ulinzi mmejipangaje?
Nashukuru kwa swali zuri. Kwanza jina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Polisi Jumanne Kubo, ni mkuu wa polisi wilaya ya Kisarawe.
Samahani kama huwezi ukakaa hapo make.
Nitakuwa shukrani.
Naomba kiti. Hapa hapa tu. Karibu tuko.
Naomba nijitambulishe tena. Kwa jina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Polisi Jumanne Kubo, ni mkuu wa polisi wilaya Kisarawe. Kama alivyoeleza Mheshimiwa DC, katika hii project ama huu mkakati ambao tuko nao, mimi ni mwenyekiti. Sawa ndugu zangu? Maana tulishazoea mapolisi, riot, doria, mambo ya kimkakati kama haya hatuwezi.
Polisi msomi.
Lakini sisi tunaweza. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo mkiona zero zimepungua na polisi tuna mchango pia. Swala la matatizo ya mabinti zetu, ili swala jama la kimkakati na sio la polisi peke yake. Sawa ndugu zangu? Ili swala lote la jamii. Wazazi kwa upande mmoja wana role ya kuplay, polisi kwa upande mwingine tuna role ya kuplay, na jamii pia kwa ujumla tuna role ya kuplay. Kwa mfano, mwaka jana tulikuwa na matatizo ya vijana wa kupata mimba katika mkoa wetu wa Pwani. Kisarawe tuliongoza nafikiri, si ndio? Tulikuwa na mimba 5. Tukijitahidi kwa pamoja na wadau wengine, mwaka huu tuna mimba 2. Zimeshuka kidogo. Sawa ndugu zangu? Na hili swala kama nilivyosema ni mtambuka. Kuna baadhi ya wazazi bado hawajajua umuhimu wa elimu. Sawa ndugu zangu? Kisarawe na Dar es Salaam iko jirani sana. Wazazi wengi wanaishi Dar es Salaam alafu watoto wanasoma Kisarawe bila kuwa na uangalizi. Na tumepata baadhi ya kesi, utakuta hao mabinti wanaishi na bibi zao ambao hawana uwezo kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwao kurubuniwa na hao wanaoitwa bodaboda, kwa sababu tuna changamoto kidogo ya uchumi Kisarawe. Kwa hiyo watu ambao wakati kidogo ni hao wa bodaboda. Kwa hiyo wanapata nafasi kubwa sana ya kuwarubuni hawa. Na ilitokea kesi moja, nafikiri ilikuwa Kibuta, Kuna binti moja alipewa mimba. Tukapata taarifa vizuri, tukajiandaa kutega mtego ili tukamkamate muhusika. Lakini bahati mbaya sana yule muhusika alipewa taarifa.
Na katika upelelezi wetu tukaambia yule mhusika ndo mlezi wa ile familia. Sijui mnanielewa vizuri. Mpaka bibi anamtegemea yule mtu kwamba amsaidie katika maisha yake ya kila siku. Na tukagundua mama yuko Dar es Salaam, hana muda kabisa wa kufuatilia mwanae anaendelea vipi. Sawa ndugu zanguni? Kwa hiyo issue hii polisi tunajitahidi kutoa elimu na kuchukua hatua nyingine zinazopasa. Kwa mfano sasa hivi tuna kesi kuanzia Januari mpaka hii Septemba tuna kesi 15 ziko mahakamani.